Yes, bwana, kumbe wazungu nao wakifulia wanauzaga vitu vya ndani. Let me show you. Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent TZ kutoka TV za kupendwa SnS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Tunakueleza na kukuonyesha lifestyle ya maisha ya Mswahili ambaye anaishi ughaibuni. Leo nataka nikuonyeshe, unajua kibongobongo kuna ile system kwamba ukimwona mtu anauza vitu vya ndani ina maana kweli amefulia au mambo yanaenda mlama. So wazungu pia wanafanya hivyo, lakini I don't know kama wao pia wanafulia au ni taratibu zao. Kuna baadhi ya wazungu vitu vyao vya ndani wanagawa kama misaada au wanaviacha nje for free, lakini baadhi ya watu hawataki kufanya free, wao wanauza. So leo nataka nikuonyeshe baadhi ya watu ambao wanauza vitu vya ndani. Hii kitu inaitwa garage sale. Garage sale ni ile kwamba wazungu huwaga wanauzaga baadhi ya vitu ambavyo vipo ndani hawavitumii. So ukiona Marekani au nchi za Ulaya watu wameandika hivi, hasa muda wa summer kama hivi, let's say baadhi ya nyumba zinajikusanya, labda nyumba tatu au nne, wanachukua vile vitu vyao vya ndani ambavyo hawavitumii, wanaviorganize pamoja katika nyumba moja, alafu wanabandika matangazo kama hivyo, wanauza. So hii hapa inafanyika Friday saa 3 hadi saa 11. Leo ndo Saturday, so address ni hapa. So ngoja tuende tukaangalie vitu ambavyo vinauzwa hapo. Hii ndo garage sale ambako Marekani inafanyika katika nyumba nyingi. Vitu vingi used ambavyo viko hapa Marekani vinauzwa kwa staili hiyo. So ngoja tuende tukashuhudie. Ukiwa nchini Marekani au nchi za Europe, ukiona mabango kama haya, just know ni garage sale. Ni kama vile mtumba wa nyumbani, yani mtumba wa nyumbani, lakini wanauza kwenye majumba yao. So ngoja tuende hapo ambako ameweka hii address. Ngoja niweke hiyo address alafu tuangalie kuna umbali gani. Alafu kisha tukaangalia hii garage sale inayofanyika na vitu gani vinauzwa hapo katika siku ya leo. Address ni 1870 Chasey Court. Kwa kutembea ni dakika 8. So let's go. Tukaone wazungu ambao wamefulia wanauza vitu vya ndani. Wazungu wengine wanatoa msaada, wazungu wengine wanauza, ndo kama hivyo garage sale. Ni kama vile utamaduni wao, desturi zao. First time in America.
Pesa in America, karibu America. Kuna masikini, kuna ombaomba, du homeless lifestyle,
Mtaa umependeza sana.
kuna mapoli i hadi tamaduni.
So garage sale ni Friday kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Let's go. Paki gari yangu pale, naenda kukuonyesha jinsi gani watu wanafanya garage sale, wanauza vitu vya ndani nchini Marekani. Huyu naye ana njaa sana, anauza hadi ngozi ya ng'ombe. Wao watengeneza ngoma. Ngozi ya ng'ombe hii hapo. Ya, kiti kizuri. Kiti hii $2, $7 hiyo picha. Drone nzuri. Bathroom shelf shower $5. Kuna majaketi mazuri hapa. Kuna mashati pia. Yeah, shati mazuri $5, $3. Oh, it's nice shirt. Yes, unaweza ukaona pants $3. Yeah, unanunua zako unapeleka Bongo unauza zako mitumba. Anasema hiyo viti vitatu $30, maana dola 10 10. Ladies blouse and top $3 hadi $7. Kuna viatu hapa sandals Viatu vya mazoezi. Kuna meza hii hapa. Kuna picha hizi pia zinauzwa $2, picha nzuri kwa ajili ya ukutani. Yes. It's too hot today. Nguo zenyewe bana hazieleweki, mimi sijazielewa. Oh. Kikoti TV kidogo hiki hapa kinauzwa. Na vyombo, sahani zinauzwa pia. Are you selling water too?
Can have water.
Oh, okay. Thank you. It's not for sale.
Not for sale.
Ah, thank you. I have water on my car. Bicycle is for sale too. Oh, okay. Thank you guys. May God bless you. Have a wonderful night, guys. Yes guys, kama kawaida nilikuwa nakuonyesha jinsi gani watu wanauza vitu vya ndani ambao wamevitumia nchini Marekani. Hii inaitwa garage sale, ya kibongo bongo tunaita mtumba. So wazungu pia nao wanauzaga vitu vya ndani ambao wamevitumia. Kuna wazungu wengine wanatoa vitu for free, na baadhi wanaviweka nje ya nyumba yao, lakini baadhi ya watu wengine wanauza, wanakaba hadi kitu ambacho kimeshatumika tayari wazungu wanakaba. Sinajua kila sehemu wachumia juani hawakosagi. Let's go. So hivi vitu pia viko free.
Yeah, they're free. And see, they've still got some padding and some nice padding up here.
Yeah, it's too nice seats.
Yeah, they're not bad.
Yeah, it's too nice.
Yeah, but yeah. So anyway.
How much for this one? $2? This hat too. How much this hat? $2? So kofia ni $2. Yeah, hizi kofia dola mbili mbili. Hizi tablet pia.
They said I had to have Medicare or whatever thing. All he did was listen to my heart and ask what happened.
Hizi tablet pia zinauzwa. Je, tuone bei zake. What? The tablet.
Oh, that when it gets into that, I'm not very good at that.
Ah, okay.
I should just take them to the Apple store and say, this is the problem, what do I need?
Na hivi ndivyo jinsi ambavyo wengine wanaposti matangazo yao kama kwenye Facebook Market kwamba siku fulani itafanyika garage sale katika mtaa fulani na address inakuwepo hapo. So hivi ndivyo jinsi ambavyo wanafanya matangazo yao ya garage sale nchini Marekani.
Hapa anasema multi-family garage sale. Hiyo multi-family garage sale anamaanisha kwamba baadhi ya nyumba zitaungana kuuza vitu pamoja, ni familia fulani zitaungana kuuza vitu pamoja, ndio jinsi ambavyo wanafanya garage sale. So matangazo yao yote yanakuwaga na rangi hizo, sijui kwa nini. Hiyo rangi ya purple, yellow na hiyo green. Matangazo yao yote garage sale yanakuwaga na hizo rangi. Hatari. Okay. So hawa ndo wale wazee wa garage sale ambao wao hawapendi kuweka vitu vya bure, wao wanauzaga. Wakitumia kitu wamekichoka wanauza hadi viatu, yani kama Karume. Hapa nimefika kwa Mexico, sio kwa wazungu. Unajua wa Mexico wanaishigi kama Watanzania. Jamani, hadi nguo za mtumba za Karume zinauzwa jamani. Sasa tuone bei zao kwanza. Imetoka. Hi. How you doing guys? I'm doing good. Did you made this?
Oh yeah, we make that one.
Oh, you are so talented.
Not we, my dad.
Can you make one by my name?
My dad passed away already.
Oh, so sorry.
Well, not, but I mean, we all the God. Yeah, he was the one who made that one.
Okay. Hao wanauzaji dawa za maumivu jamani.
I have a friend. If you write your name, I can tell my friend to make one.
Okay, I should give you my name. So hao wanauza nyingi ni nguo. Hizi $9 nguo za watoto. Hivi vidude vya kuchezea watoto pia vinauzwa.
That one's are not on sale.
Oh, this for not for sale?
Yeah, no, that two are not for sale. Sorry.
Sema wada wana njaa sana nao. Hivi vitu vya kuuza bwana Marekani bwana. Hivi vitu wangeviweka nje, wangeviweka for free, wangeviuza. Kumbe ni just stand cha kuwekea. Sijavielewa vitu vyao wanavyoviuza.
Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV, Maisha ya Mswahili Ughaibuni.